Promover TV, a home of testimonies.
Nikukaribishe sana katika mwendelezo wa ushuhuda kutoka kwake Nabii Aston Adam Mbaya wa huko nchini Kongo. Ushuhuda wa vyumba 351 vya kuzimu, likiwa ni toleo la pili kwa njia ya video na kwa upana zaidi. Na hii ni sehemu ya 4. Mimi mwandaaji na msimuliaji wako katika ushuhuda huu, jina langu ni Jacktan Msafiri. Unaweza ukanifuatilia zaidi katika Facebook, Instagram pamoja na TikTok kwa jina hilo hilo la Jacktan Msafiri. Lakini ili kupata mwendelezo wa ushuhuda huu pamoja na shuhuda na simulizi nyingine nyingi za kweli kutoka kwetu, zote utazipata katika chaneli yetu kuu ya YouTube ambayo inafahamika kwa jina la Promover TV, PROMOVER, Promova TV. Karibu tuendelee.
Bienvenue dans notre série de témoignages.
Karibu katika mfululizo wetu huu mpya wa ushuhuda. Tuna lengo moja tu, kuhakikisha ukomavu kwa Wakristo ili kuwa na imani iliyokomaa katika Yesu Kristo. Ni muda mrefu sasa nimekuwa nikiandaa ushuhuda wa yote niliyopitia katika maisha yangu ya Kikristo. Mnajua kwamba Bwana amenijalia neema ya kuwa shahidi wa zoefu nyingi. Ni mara nyingi Bwana amenipeleka mbinguni na nilishuhudia pia kuzimu. Hivyo ndiyo nilivyojikuta naanguka katika upendo wa Yesu Kristo. Mpendwa katika Bwana, baada ya kupelekwa na Bwana Yesu kutembelea ulimwengu wa wafu, nilishangazwa hakika na kitu siku nilikuwa nikijihoji kuhusu uzoefu wangu wa nyuma, yote niliyoyaona kuzimu, na nilichukua hatua ya kuomba kila siku na kuchunguza maandiko kila siku kuhusu uzoefu wangu na Bwana. Uzoefu huo ulikuwa mzuri, lakini ilikuwa vizuri zaidi kuelewa kupitia neno la Mungu. Kwa kusema yote tunayoyashuhudia na kuyaishi, tunatakiwa kuenenda sambamba na neno la Mungu. Biblia ndiyo msingi wa imani ya Kikristo. Tusome Biblia kabla ya kuendelea. Wagalatia sura ya kwanza mstari wa 8 inasema, lakini hata ikiwa sisi, hata kama malaika kutoka mbinguni, atauhubirini injili nyingine isipokuwa hiyo tuliyowahubiri, na alaaniwe. Mwisho wa kunukuu. Hatuwezi kusema Biblia ina ujuzi wote wa kibinadamu na dunia, lakini Biblia ina kila kitu kilicho muhimu kwa imani ya Kikristo. Hatuna kitabu kingine ambacho tunaweza kukitegemea kama sio neno la Mungu. Hakuna ushuhuda utakaoweza kukubadili, hakuna ushuhuda utakaoweza kukubalika bila kwenda sambamba na neno. Ndiyo maana nilihitaji kuelewa undani zaidi wa mambo aliyonionyesha Bwana kupitia neno. Na ndiyo maana hata katika safari hiyo Bwana alikuwa daima akinionyesha Biblia kama msingi wa imani yangu, na ya kwamba nisiende mbali na yale yaliyoandikwa humo. Mpendwa katika Bwana, kwa vile nilivyochukua muda wa kujifunza kuhusu kila sehemu ya uzoefu wangu kupitia neno la Mungu, siku moja nilikuwa nikisoma Biblia nikitafuta kitu fulani kuhusu kitu kimoja cha ajabu nilichokiona kuzimu. Nilikuwa nikihitaji kukielewa kupitia neno. Nilipokuwa nikisoma, kuna kitu kilinipitia. Nilijikuta katika mstari mmoja wa Biblia ambao tutakwenda kusoma. Ni katika kitabu cha Luka 23:43. Yesu akamwambia, amini nakwambia leo hii utakuwa pamoja na mimi peponi. Mwisho wa kunukuu. Mpendwa katika Bwana, kwa vile haikuwa andiko nililokuwa nikilitafuta, kama mnavyojua, Ni baada ya uzoefu wangu ule ndio nilianza kuchimbua maandiko zaidi ili kuyasoma vizuri mambo niliyoyashuhudia na ambayo ninayashuhudia kwenu leo hii. Maana ndiyo kazi Bwana alinipa kushuhudia mambo haya, na ndiyo maana nilichukua muda sana ili kuyaweka wazi yote haya. Mpendwa, nilipojikuta katika andiko hili, niliendelea kupitisha kurasa, sababu hiyo haikuwa sawa na nilichokuwa nikitafuta. Lakini nilipojaribu kupitisha kurasa, nikasikia sauti ya Bwana ikiniambia kitu. Sikieni aliyoniambia. Napenda kuyarudia vizuri kama Bwana alivyoniambia. Andika yote ambayo nitakuonesha na uyashuhudie kwa ulimwengu. Utatumia kila njia ya mawasiliano ili ujumbe huu ufike pande zote za dunia. Maana leo nitakuchukua pamoja nami na tutaenda mbinguni. Wakati Bwana aliposema maneno hayo, mpendwa katika Kristo, ilikuwa majira ya saa 3 za asubuhi. Ndipo niliposikia hiyo sauti ikininong'oneza katika masikio yangu haya maneno ya kwamba nitumie kila njia ya mawasiliano kusambaza ujumbe huu. Wakati aliposema haya, mpendwa katika Bwana, ghafla kuna kitu kilitokea kwangu. Nafsi yangu ilitoka katika mwili. Sikieni vizuri, nafsi yangu ilitoka katika mwili kwa mvuto wenye nguvu katika mwelekeo wa Bwana Yesu Kristo. Maana alikuwa mbele yangu na nilikuwa najua kabisa kwamba sikuwa tena na kitu cha ushirika na mwili wangu, maana kulikuwa na kutengwa kabisa. Nilimuona Bwana akisimama mbele yangu, na mbele yangu kulikuwa mwanga mkali sana. Bwana alikuwa mbele yangu kama mwanga wa jua unaowaka vikali sana. Kati kati ya mwanga ndiyo niliweza kuona muonekano wa mtu anayevaa mavazi meupe. Macho yake yalikuwa kama moto na sauti yake kama sauti ya maji mengi. Mpendwa, alipokuwa akisema na mimi nikizidi kuangalia, niligundua ya kwamba Bwana alivaa taji inayojaa nyota na alikuwa akiniangalia, na macho yake yalikuwa kama miale ya moto, na mikono yake miwili ilikuwa imetobolewa, na damu mbichi ilikuwa ikitiririka katika mikono yake, na katika paji la uso wake alikuwa na makovu, na miguu yake miwili ilikuwa imetobolewa. Mpendwa, kwa kumwona Bwana nilijawa na furaha na nikaanza kuabudu kwa sababu ya hisia kali niliyohisi ndani kwa ajili yake, na nikaanza kumwabudu. Kwa sababu ya furaha nyingi sikuamini macho yangu ya kwamba nilikuwa ana kwa ana na Bwana. Mpendwa, ilikuwa wakati wa utukufu na nguvu kwangu. Nilianza kumwabudu Bwana, lakini nilisikia ya kwamba nafsi yangu ilikuwa na shauku kubwa, maana tayari kulikuwa na utengano wa mwili na nafsi. Nafsi ndiyo ilikuwa ana kwa ana na Bwana, lakini nafsi ilikuwa imebadilishwa. Bwana alitokelezea na mwanga mkali na utukufu mwingi, lakini neema niliyojaliwa iliniruhusu kushuhudia utukufu wake. Sijui ni jinsi gani ya kuelezea vizuri mwonekano wake ulivyokuwa ili uweze kunielewa katika jambo hili, lakini niliweza kuona mwonekano wake ambao ulikuwa na mng'ao wa utukufu mwingi, na nilianza kumwabudu na kumsifu Bwana. Na ilikuwa kwangu kipindi cha maabudu. Nilipokuwa nikiangalia Bwana, ghafla nikaanza kuangalia mwili wangu. Mpendwa, Ilikuwa vigumu kuamini kwamba mwili ule unaolala hapo chini ni wa kwangu, maana ulikuwa tofauti na mwili ambao nilikuwa nao mbele yake. Mwili wa kibinadamu ulikuwa mchafu sana na haikutoa mwonekano wowote wa utu wangu. Sikufurahia hali hiyo, maana ilikuwa kama tofali la saruji. Sikuweza kuamini kama ilikuwa ni mimi. Na Bwana akaelewa hali yangu. Katika safari hii Bwana alikuwa akinijibu mambo ambayo nayawaza akilini pamoja na maswali. Alikuwa akisoma mawazo ya nafsi yangu na kunijibu papo hapo. Alielewa vile nilivyokuwa nikiuangalia ule mwili wangu, na akaniambia, kila Mkristo katika dunia kuna mwili anarithi pindi anapompokea Yesu Kristo, yani mwili wa mbinguni. Lakini kipindi chote ambacho huyo mtu atakuwa duniani, kwa matendo yake atakuza mwili wa milele, mwili ambao ataishi nao katika umilele, ndio mwili wa mbinguni. Wakati mtu anapompokea Bwana, anapewa mwili wa utukufu tofauti na huu wa dhambi. Na kuishi duniani, kila mtu anajenga mwili ambao tunaita mwili wa milele. Inaweza kuwa mwili wa kuingia mbinguni ama ule mwili wa kuishia kuzimu. Kwa hiyo mpendwa katika Bwana, Bwana Yesu alikuwa akinielewesha ukweli kuhusu mwili. Unapompokea Yesu katika maisha yako, Bwana atakutenga na dunia na hakuna hukumu yoyote juu yako. Dhambi zako za awali zimefutwa na hukumu yako imeondolewa, na unarithi mwili wa utukufu wa mbinguni. Lakini akaniambia ya kwamba maisha ambayo mtu anayaishi chini ya jua yanapaswa kuenenda sambamba na mwili huo mpya, kwa sababu ya maelezo mengi nitakayowapatia. Tusikilize baadhi ya maandiko yanayozungumzia mwili wa mbinguni. Hebu tusome kwenye Wakorintho wa kwanza sura ya 15 mstari wa 40 hadi 44. Pia kuna miili ya mbinguni na miili ya mbinguni, lakini mng'ao wa miili ya mbinguni ni mmoja na mng'ao wa miili ya duniani ni mmoja. Mmoja ni mwanga wa jua, mwingine mwanga wa mwezi, na mwingine mwanga wa nyota. Hata nyota hutofautiana katika mwangaza na nyota nyingine. Ndivyo ilivyo katika ufufuo wa wafu. Mwili hupandwa ukiwa na uharibifu, hupanda usioharibika, hupandwa katika kudharauliwa, hufufuliwa katika utukufu, hupandwa dhaifu, hufufuliwa amejaa nguvu, anapandwa katika mwili wa nyama, anafufuka akiwa mwili wa kiroho. Ikiwa kuna mwili wa nyama, kuna mwili wa kiroho pia. Kwa nini imeandikwa, mtu wa kwanza Adamu akawa nafsi hai, Adamu wa mwisho akawa roho inayotoa uhai? Mwisho wa kunukuu. Asante mpendwa katika Bwana. Wakati Bwana alikuwa akinielezea ukweli huu, alianza kuniambia kwamba mwili niliokuwa nao ndio mwili wa mbinguni. Ni mwili ambao ni wetu sisi waaminio, ambayo itatupatia kibali cha kuingia katika ufalme wa ahadi. Nilihisi sasa shauku ya kuendelea mbinguni, kama vile mwili wangu haukuwa na chochote kuhusu dunia. Na Bwana alikuwa akiniambia ya kwamba huu mwili ulionao sasa ni mwili uliotakaswa na utukufu mwingi. Kwa hivyo unavutiwa na ufalme wa Mungu. Kama tuko katika njia sahihi, pindi tunakufa, mwili huu unachukua mwelekeo wa mbinguni, maana ni mwili mtakatifu. Bwana akasema, Wakristo duniani wana kazi ya kutimiza na kutafuta mwili wa milele, mwili wa mbinguni.
Ni wajibu sasa wa kila Mkristo kuchangia na kujenga huo mwili mpya. Kuna wajibu mbili kuu za Mkristo. Wa kwanza ni wema, pili ni tunda la haki. Kuhusu wema tunasoma katika Petro wa kwanza sura ya 2 mstari wa 9. Bali ninyi ni mzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu waliopatikana ili mpate kutangaza wema wake yeye aliyewaita kutoka gizani kuingia katika nuru yake kuu. Mwisho kunukuu. Kwa ajili ya mwili wa mbinguni, Bwana alisema ya kwamba mwanadamu anapaswa kutenda mema. Pindi Roho Mtakatifu anakuja katika maisha ya Mkristo, anamletea matunda ya Roho na wema. Wema tunaweza kuulinganisha na mti wa mzabibu. Katika mti huo kuna zabibu nyingi, na hii ndiyo tunaweza kuita wema. Nilikuwa na zabibu nyumbani, ningewaletea ili kuwaonesha mfano, lakini nilipitiwa. Yaani ni kama tu zabibu zinavyo bana katika tawi lake. Ndiyo tunaita wema. Utu wema unaleta utimilifu. Utu wema unaleta utiifu, unyenyekevu na utakatifu na kadhalika. Ndiyo maana Bwana aliniambia ya kwamba Mkristo anapaswa kuujenga mwili wake na utukufu katika wema. Wema ni nia thabiti ya kutenda neema na kuepuka mabaya. Biblia inasema kuhusu siku ya mwisho ya kwamba wengi watakuja wakisema, Bwana, Bwana, hatukufanya miujiza kwa jina lako? Na Bwana atawajibu, sikuwajua, ondokeni kwangu ninyi mtendao maovu. Yaani hamkufanya mapenzi ya Baba yangu. Yaani kufanya mapenzi ya Mungu ni wema na utiifu na kutafakari maandiko, kuomba na kufanya yote kwa faida ya mwili wa mbinguni, ndio wema huo. Kitu cha pili akaniambia sasa ni kwamba tunda la haki. Tusome kwenye Wafilipi sura ya kwanza mstari wa 11, lakini pia kwenye Isaya 32:17. Tuanze na Wafilipi 1:11. Mkiwa mmejazwa tunda la haki ambayo ni kwa njia ya Yesu Kristo kwa utukufu na sifa ya Mungu. Lakini pia Isaya 32:17 inasema, kazi ya haki itakuwa amani na matunda ya haki yatakuwa pumziko na usalama milele. Ndiyo mpendwa katika Bwana, aliniambia sasa kuhusu tunda la haki ambalo ni amani, utulivu na usalama katika Kristo Yesu. Tumejaliwa neema kwa kazi ya msalaba na kuvikwa wema na tunda la haki, na hivyo mtu anajijengea mwili wa mbinguni. Ni wajibu wa kila mmoja wetu kuandaa mwili wa mbinguni kwa kutenda mema na kufanya mapenzi ya Mungu, kwa kusoma neno lake na kuwa na maisha ya kufunga na kuomba. Akaniambia tena, mpendwa katika Kristo, pindi nafsi inazingatia uchafu haiwezi kuvutwa kwenda mbinguni. Kila nafsi inayozingatia dhambi huvutwa kuelekea kuzimu. Inabidi tuwe na huo mwili, mwili mtakatifu ulioandaliwa kwa ajili ya kuingia katika ufalme. Baadaye alisema tunaenda pamoja ushuhudie malipo ya milele. Wale waliokuwa watumishi waaminifu kwangu nimewaandalia mahali ambapo wataishi milele, mahali pa milele palipoandaliwa kwa ajili ya taifa langu, na utaona mazuri katika huo ufalme. Utaona milima ikiimba utukufu wangu, utawaona malaika wakifurahia na kuwatumikia watakatifu. Hebu tusome Biblia. Unaweza kusema mbona leo maandiko ni mengi? Katika kipindi hiki nitajumuisha kushuhudia kwangu kutokana na neno la Mungu.
Tusome kwenye Waebrania sura ya 15 mstari wa 15 hadi 16.
Notre mission sur la terre. Nous soutenir quand nous sommes quand nous passons dans des moments très difficiles. 1 Corinthiens 4, verset 6, Éphésiens 3, verset 10, 1 Pierre chapitre 1, verset 12.
Lau wangalitazamia kule walikotoka, wangekuwa na wakati wa kurudi huko, lakini sasa wanataka iliyo bora zaidi, yani ya mbinguni.
Et lorsque les chrétiens exposés, lorsque les chrétiens sont exposés à des grands dangers. Actes des Apôtres, verset 23 au verset 24.
Ndio maana Mungu haoni haya kuitwa Mungu wao, maana amewaandalia mji.
Bien-aimés dans le Seigneur, ces anges accompagnateurs maintenant, il y a plusieurs anges et chacun a une mission particulière.
Mwisho wa kunukuu.
Chacun accomplit une mission que Dieu lui envoie.
Mungu ametuandalia mji.
Mais spécifiquement, ces anges qui accompagnaient les hommes au ciel, c'était des anges accompagnateurs de la mission.
Ni kwa maneno haya Bwana aliniambia ya kwamba tunakwenda kutembelea mapumziko ya milele, mahali palipoandaliwa kwa ajili ya nafsi zilizobarikiwa na Mungu, nafsi zilizotakasika na kumkubali Yesu Kristo katika maisha yao.
Apocalypse chapitre 19, verset 10. Apocalypse 19, verset 10. Les anges accompagnateurs. Il dit ceci. J'ai tombé à ses pieds pour l'adorer, mais il me dit, garde-toi de le faire.
Kwa furaha nilianza kumtukuza Bwana.
Je suis ton compagnon de service et celui de tes frères qui ont le témoignage de Jésus.
Akaniambia, umefurahi kwa maana unafunuliwa siri ya ufalme.
Car le témoignage de Jésus est l'esprit de la prophétie.
Unafurahia sana kuwa shahidi wa mambo haya.
Il dit que je suis ton compagnon de service.
Mpendwa, tulianza kuinuliwa kwenda mbinguni.
Ces anges sont envoyés pour accompagner les chrétiens durant leur mission sur la terre.
Pindi tulipoanza kuinuliwa kwenda mbinguni, niliona ya kwamba paa za nyumba zikikunjwa kama karatasi.
Mais à la fois, ils sont témoins oculaires. J'insiste sur ce point, ils sont appelés témoins oculaires.
Nilijawa na furaha kubwa kuambatana na Bwana.
Ils enregistrent les bonnes et les mauvaises actions que nous posons sur la terre pour le présenter devant Dieu.
Mpendwa, ilikuwa nzuri sana.
Lorsque tu seras face à ton Créateur, l'ange présentera aussi son livre.
Kwa kutoka katika nyumba niliona ya kwamba katika nyumba mlijawa na upendo wa Bwana na nafsi yangu pia.
Tout ce qui a été écrit, tout ce que tu as fait sur la terre, les bonnes actions telles que les mauvaises. Voilà, bien-aimés, quelquefois nous avons l'impression que nous sommes seuls.
Tulichukua mwelekeo wa mbinguni, na tulipofika kiwango fulani angani, Bwana akaniambia niangalie chini na nisiulize swali kuhusu nilichokuwa ninakiona.
Nous ne sommes pas seuls. Et des fois, nous pensons que nous nous battons mal. Nous ne battons pas mal. Partout où on s'est retrouvé, l'Esprit de l'Éternel Dieu pouvait gérer les choses lui-même parce qu'il est souverain, parce qu'il est Dieu.
Na kwa vile ilikuwa mchana, nilikuwa nikiona wanadamu wakivutwa na roho ya ushawishi ambayo mashetani walikuwa wakiimwaga, hasa wa Branham, yani Branhamisti.
Mais il a décidé, par l'ordre de hiérarchie, de soumettre certaines responsabilités aux anges pour accompagner les chrétiens dans leur mission sur la terre. Bien-aimés, aujourd'hui, j'ai su qu'il y a des êtres et des anges qui nous accompagnent dans notre mission sur la terre.
Wachungaji walipomwinua Branham kuwa kama Mungu, walikuwa wakiuza nafsi za washirika wao kwa shetani, maana hawakujua walichokuwa wakikifanya.
Regarde maintenant quand tu entres dans un endroit suspect, tu regardes autour de toi, tu vas Mais sachez bien que l'ange est un témoin oculaire de toi. C'est pourquoi Dieu a dit à Moïse que le péché sera constaté, que lorsqu'il aura la déposition du témoin.
Mpendwa, kuuza nafsi kwa shetani ni kumpatia shetani udhibiti wa nafsi yako katika kila nyanja ya maisha.
Maintenant, il y a des témoins dans le jugement physique. Vous bénisse. Quant à moi, je vous invite à continuer à suivre fidèlement nos émissions. Que Dieu vous bénisse. À notre prochain numéro.
Tutaendelea.
Soyez bénis.
Tuishie hapo kwa sasa. Tukutane katika sehemu inayofuata. Usikose kufuatilia. Huu ni ushuhuda wa kwake Aston Adam Mbaya kutoka nchini Kongo, vyumba 351 vya kuzimu, ikiwa ni toleo la pili la video ambako pia anaelezea kwa undani zaidi kuhusu ushuhuda huo. Mimi msimuliaji na mwandaaji wa ushuhuda huu, jina langu ni Jacktan Msafiri. Nifuatilie kwenye Facebook, Instagram na TikTok kwa jina hilo hilo la Jacktan Msafiri. Lakini kupata mwendelezo wa ushuhuda huu pamoja na shuhuda na simulizi nyingine nyingi za kweli kutoka kwetu, zote unazipata katika channel yetu kuu ya YouTube ambayo inafahamika kwa jina la Promover TV, PROMOVER. Hakikisha pia una subscribe na pia unasambaza kwa watu wengine wengi. Share kadri uwezavyo. Utabarikiwa sana. Asante, tukutane kwenye mwendelezo.
Promover TV, a home of testimonies.